Katika kampeni ya awamu ya pili ambayo tutakayoifanya tarehe 2 hadi tarehe 5 Novemba, tunatazamia kuwa na lengo la kuwafikia watoto 115,880, na hii ni wale watoto ambao tuliwafikia katika awamu ya kwanza, ndio lengo letu la sasa hivi ili waweze kupata dozi ya pili. Na chanjo tayari tumeshazipokea dozi 116,000 kwa ajili ya kuweza kuwafikia watoto hao.
Ni kwamba kwa idadi ya raw data watoto tuliowafikia, halmashauri yetu tumeweza kuwafikia watoto wengi wenye miaka 0 mpaka 8 kwenye chanjo ya awamu ya kwanza. Ni imani yetu kwamba tutashirikiana na timu zote, na kwenye timu za usimamizi tulizoziteua tumeziteua kutoka idara mbalimbali ili kuhakikisha tunawafikia watoto wote. Ni matumaini yetu watoto hawa 115,880 tunaenda kuwafikia. Tunazo timu za uchanjaji 173, na kwenye kila timu moja kuna mchanjaji ambaye ni vaccinator, kuna mhamasishaji, lakini kuna mchukua kumbukumbu ambaye atakuwa anachukua taarifa za watoto wale. Kwa hiyo tutahakikisha tunafikia nyumba kwa nyumba na zile maeneo yote ambayo yatakuwa wanapatikana watoto, lakini vituo vyetu vyote vya kutolea huduma za afya bado vitakuwa vikiendelea kutoa chanjo hizi.
Niwaombe kila mdau aliyepo hapa na wale ambao hapa hawapo, viongozi wa dini wote tulioko hapa, tukiwawakilisha wenzetu ambao wako kule wanasubiri wasikie kutoka kwetu, lakini viongozi wa kimila mlioko hapa, viongozi mbalimbali ngazi zote, tushirikiane. Kwanza kuwafahamisha wananchi uwepo wa chanjo hii, lakini pili kushiriki kamilifu kwenye zoezi la chanjo ya polio ambayo inalenga kuimarisha afya za watoto wetu ambao tunategemea kuwapata walio chini ya miaka 8. La pili, tutawafikia wapi? Moja, kwenye vituo vya kutoa huduma za afya. Akiwa nyumbani tutampa chanjo, tutamfikia. Akiwa shambani tutawafikia, akiwa sokoni tutawafikia, wakiwa kwenye maeneo yote ambapo mama ama mtoto ama mama na mtoto ama baba na mtoto ama kaka na mtoto ama kaka na dada, yeyote atakayekuwa na mtoto mwenye umri ambao unalengwa miaka 0 mpaka miaka 8 aweze kutoa ushirikiano, kwa sababu chanjo hii ni salama, chanjo hii ni bure, chanjo hii ni kwa watoto wote, chanjo hii hailipiwi. Na mwisho tutoe angalizo. Kuna watu ambao wanapenda kuhujumu ama kuingilia shughuli ambazo ni za serikali za kuleta afya kwa watoto wetu. Asiwepo hata mmoja kujaribu kuhujumu ama kuafifisha zoezi hili kwa namna iwayo yote ile. Akibainika yeyote, awe mtumishi, awe kiongozi, awe nani, tutachukua hatua stahiki kuhakikisha kwamba tabia hiyo inakomeshwa isijirudie.